Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na mchezo mzuri kabisa wa kimataifa wa klabu bingwa barani Afrika kati ya Simba Sports Club na Plateau United ya nchini Nigeria umeweza kumalizika kwa sare, ambapo Simba Sports Club sasa inavuka kwenda katika hatua inayofuata ya michuano hiyo ya klabu bingwa barani Afrika. Simba Sports Club wamepata faida ya kuing'oa timu hiyo ya Plateau United baada ya kushinda goli 1-0 katika mchezo wa awali huko nchini Nigeria katika uwanja wa Jos. Goli pekee la Simba Sports Club likiwekwa kimiani na Clatous Chota Chama. Katika mchezo huo marudiano, timu hizo zimetoshana nguvu kwa kushindwa kufungana, lakini hata hivyo Simba Sports Club walikosa nafasi za wazi na Plateau United nao wakikosa nafasi za wazi, hususan dakika za mwisho kabisa ambapo almanusula wangepata goli la kusawazisha. Simba Sports Club sasa inaenda katika hatua inayofuata ambapo endapo watashinda katika hatua hiyo inayofuata ya michuano hiyo ya klabu bingwa barani Afrika, basi watatinga katika hatua ya makundi barani Afrika na kuweza kuiing'arisha sana Tanzania katika michuano hiyo. Luis Jose Miquissone katika uwanja huo nyumbani, wakati Simba Sports Club ikipenya katika michuano hiyo ya klabu bingwa barani Afrika katika hatua ya awali, ameweza kung'ara kweli kweli, kwani aliwasumbua kweli kweli hawa Plateau United. Basi tunatakia kila la heri Simba Sports Club katika michuano hiyo, waweze kushinda katika hatua inayofuata na kutinga katika hatua ile ya makundi. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.